Haleluya. Mungu hubadili mabaya kuwa mema. Tunapozungumza mabaya, unaelewa mabaya maana yake nini? Sina namna ya kutafsiri, na unaelewa. Na mema unajua ni nini? Sina namna ya kutafsiri sana, kama sio vitu vizuri, vitu vya baraka, vitu ambavyo vinafurahisha moyo, vitu ambavyo vinampa mtu furaha, mema. Naomba unisikilize. Haya ni maneno ya nabii mmoja anaitwa Joeli. Joeli maana yake, tafsiri ya jina hilo, Mungu Mwenyezi. Joeli ni nabii kati ya miongoni mwa nabii wadogo kati ya vile vitabu 12, manabii 12. Joeli anatabiri kuhusiana juu ya taifa la Israeli. Naomba twende taratibu leo. Juu ya Yuda pamoja na Yerusalemu. Joeli alitabiri kipindi hicho, hakujulikana kwamba mfalme yupi alikuwa anatawala kipindi hicho cha Yuda pamoja na Yerusalemu. Hajulikani. Na wakati kipindi hicho, wakati Joeli anatabiri, haijulikani makuhani kwamba walikuwa wanafanya kazi. Hapana, haikuwa haijulikani. Na kipindi hicho kilikuwa na ukengeufu mkubwa sana juu ya Israeli. Walikengeuka wakamwacha Mungu. Walipomwacha Mungu, Mungu akawaka ghadhabu yake ndani ya moyo wake. Na ujue Mungu huwa akikasirika, huwa anakasirika kweli kuliko hata mwanadamu. Baada ya kuwa wamekengeuka, wameasi, Mungu aliruhusu wakati mgumu uje Yuda pamoja na Yerusalemu. Na wakati huo, kwa sababu Israeli na Yuda wote walikuwa wanatambua kwamba sisi ni taifa teule la Mungu. Kitu hicho kiliwapa kiburi, kiliwasahaulisha kwamba wao msaada wao uko mbele za Mungu. Wao waliona kwamba kwa ujanja wao wataishi, kwa uwezo wao wataishi, lakini wakitambua kwamba Mungu ndiye kiongozi na ndiyo msaada wao. Na ndivyo ilivyo hata katika sisi tuliookoka. Wakati mwingine tunapoona neema ya Mungu ikizidi sana, huwa kuna kujisahau. Unaona una afya njema, unakula, unaishi, unaona haina sababu ya kuwa karibu sana na Mungu. Kumbe Mungu alikuokoa, hiyo ni ishara ya kukuweka karibu wewe na yeye. Israeli wakakengeuka. Walivyokengeuka, ghadhabu ya Mungu ikawaka. Ilivyowaka ghadhabu ya Mungu, Mungu akaruhusu kipindi kigumu, kipindi cha majuto, kipindi cha kilio juu ya Yuda na Israeli. Mungu kwanza akainua taifa. Kuna taifa ambalo liliinuka likakamata Yuda pamoja na Yerusalemu. Nafikiri walikuwa ni kama Wakaldayo. Wakakamatwa, wakadhoofishwa kisiasa. Unajua taifa lolote linasimama kwa sababu mfumo wa siasa wao ni mzuri. Lakini nchi ikitaka kuyumba, lazima kwanza yule mfalme aliyopo ndani ya ile nchi, mfumo wa kisiasa unaharibika. Ni rahisi sana kutawaliwa kwa sababu mfumo wa siasa umekaa vibaya. Na ndivyo ambavyo mataifa mengine yanatumia tekniki kubwa kuikamata Tanzania ili kusudi watumiliki. Na ole wetu sisi wa Tanzania, tukiondoa hii mfumo wa siasa ukakaa vibaya, ni rahisi mataifa mengine sisi kututawala. Na ndivyo ambavyo ilitokea kwa Waisraeli. Waisraeli mfumo ulipoharibika, mpaka mfumo wa kisiasa uliondolewa, ndio maana wakatawaliwa na Wakaldayo. Baada ya kuwa tayari wameshatawaliwa na Wakaldayo, Mungu akaona haitoshi, kwa sababu hawa watu ninaowapenda, hawa watu ambao wanategemea kwamba mioyo yao itaendana na mimi, wamekwisha kukengeuka, hata mfumo wa kiuchumi ni lazima uharibiwe.
Madini na vitu vingine, maziwa, sijui bahari, vile vyote vikaharibiwa. Na Mungu akaona huu uchumi wa Yuda na Israeli uharibiwe, kuna vitu ambavyo natakiwa na vyenyewe niruhusu viharibiwe. Akaharibu kilimo. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Ninachozungumza ni nini? Mungu hubadili mabaya kuwa mema. Bado nazungumzia upande wa uharibifu. Pakawa na hali mbaya, Mungu akaruhusu kuna mazingira ya uharibifu. Kitu cha kwanza, wakaruhusu wadudu fulani ambao mimi siwajui, sijawahi kuona. Akasema akaruhusu tunutu waende kwenye nchi ya Yuda pamoja na Yerusalemu. Kuna wale wadudu wakaingia pale tunutu. Walipoingia pale, kazi ya wale wadudu ilikuwa ni kula matunda yoyote ya mizabibu pamoja na kuharibu ngano. Mnanielewa ninachokiongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikasirika, Mungu akiona hujaenda vizuri, Mungu anaruhusu mabaya yanakuja. Mungu anaruhusu mabaya yanakuja. Mimi sizungumzia habari za mabaya, ninakupa picha halisi ujue namna ya kumheshimu Mungu ili mabaya yasiweze kukukuta. Haleluya. Akaruhusu tunutu. Wale tunutu kazi yao ilikuwa ni kula matunda ya pale ya mizabibu. Na ujue pale Yuda pamoja na Yerusalemu zao lao kubwa ilikuwa ni mizabibu pamoja na ngano. Akala matunda yao. Na usifikirie hilo jambo lilifanyika kwa kipindi kifupi, lilikuwa ni jambo la muda mrefu. Tunutu akala matunda, na ndivyo ilivyo. Mungu akitengana na Mungu, hata kama ulikuwa na matunda ya kiroho, Mungu anaruhusu, shetani anayang'oa yote. Halo, unajua matunda ya rohoni, si ndio? Tunda la Roho ni upendo. Nini kingine? Tunda la Roho ni upendo, furaha, utu wema, uaminifu, fadhili, sijui upole. Ukiona hayo matunda hayapo ndani ya Mkristo, ujue hapo kuna shida. Tayari Mungu ameruhusu hayo matunda yaondoke ili yabaki mtu mtupu, hana kitu chochote. Hamjanielewa bado? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, amina. Maana yake nini? Ni kwamba Mungu akisharuhusu mdudu yoyote akaingia mle ndani ambaye sio mpango wa Mungu, tazama yale yote yanaanza kuliwa. Upendo unakuwa haupo, furaha haipo, amani haipo. Yaani unakuwa wewe ni mtu wa kawaida sana, kwa sababu yale matunda ya kuonyesha kwamba huyu mtu ameokoka ni yale matunda ya Roho. Mnasinzia sasa hivi? Jamani, Bwana asifiwe. Anakuwa anakula. Israeli aliona kwamba hawa watu wanajivunia matunda ya mizabibu, wanajivunia ngano. Sasa ngoja niruhusu tunutu aanze kula matunda. Na ukweli usiopingika, mtu akitaka kuanza kurudi nyuma, matunda ya Roho huwa yanaondoka, yanaondoka kabisa, anakuwa mkavu. Pamoja na kwamba una jina la Kristo, pamoja na kwamba unaitwa Pentecost, lakini yale matunda ya kudhihirisha kwamba wewe ni Pentecost yanakuwa hayapo, unabakia mwenyewe. Jamani, haleluya. Mungu akasema sasa ninaendelea kuleta ukame juu ya Yuda pamoja na Yerusalemu. Akasema nzige uko wapi? Nzige nenda kwenye mashamba ya Yuda pamoja na Yerusalemu. Nzige wakaingia. Nzige kazi yao ilikuwa ni kula majani. Si unajua mzabibu jinsi unavyostawi, unaweza ukafanya hata kivuli. Nzige wakaingia wakatafuna yale majani ya mizabibu yakaisha. Mungu anakuja kulipa. Hebu ngoja nikwambie kipindi gani ambacho alipitia Yusufu mpaka anakuwa waziri mkuu. Kipindi gani? Hello. Hebu nikwambie kipindi gani ambacho Sara alipitia mpaka anakuja kupata mtoto, kilikuwa kipindi gani? Hello. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Shuhudia kuna kipindi fulani nilipitia kabisa, naikumbuka hiyo siku, sitasahau. Nikakuta sina ndugu yangu, hata kama ananifariji, sina ndugu wa kunifariji hata huyu. Na hicho kipindi kinakujaga, hicho kipindi kinafanya nini? Kinakujaga. Na unafikiri unapita dunia kama inakuzomea. Hivi umewahi kupitia hicho kipindi? Yaani unakuta wakati mwingine hata Mungu anafanya wale wa karibu yako wanakaa mbali na wewe. Na wakati mwingine unasikia hata neno la faraja kutoka kwa ndugu yako wa karibu, unakuta hamna. Kipindi kigumu kizito hakibebeki. Na ninavyoongea hapa, nyinyi wengine mko kwenye kipindi hicho. Na Mungu anawaona mko kwenye kipindi hicho. Na anajua umepitia kwenye kipindi kwa muda mrefu. Huo muda usiangalie wala usinung'unike. Mimi nakutia moyo usinung'unike. Nakwambia usinung'unike. Wewe jikubali kwamba hiki ni kipindi changu. Na sielewi kitaisha lini. Usijipangie muda wa kuisha. Hello. Hivi nimesema msamiati mgumu. Unaweza kujipangia muda wa kuisha kipindi kibaya. Unaweza kujipangia kwamba mimi kesho baba ninauma mgongo, sasa kesho ninataka ufanye nini? Uniponye kesho. Mungu hana muda. Leo sasa hivi anafanya, kesho anafanya, mwakani anafanya, mwaka ujao anafanya. Hana majira wala wakati. Popote wakati wowote anafanya. Kwa hiyo usinung'unike wala usihangaike. Jamani, haleluya. Haleluya. Cha msingi tu hapa uwe mvumilivu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Iliyoliwa na tununu na tunutu nitairudisha. Ile miaka iliyoliwa na nzige nitairudisha. Ile miaka iliyoliwa na parare nitairudisha. Ile miaka iliyoliwa na tunutu nitairudisha. Bwana ameahidi kwamba yale yote yaliyoliwa na Ibilisi, yaliyoharibiwa na Shetani, yeye atarejesha, yeye ataimarisha. Haijalishi kuna ukame wa namna gani, yeye aliyewarejeshea miaka Wayahudi ndiye Mungu tunayemwabudu. Atarejesha, atageuza hayo mabaya, badala ya kuwa mabaya atayageuza yatakuwa mema katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Unajua watu wengine hamjui vita, lakini watu wa rohoni wanajua vita. Wa rohoni wanajua vita. Samuel, watu wa rohoni tunajua vita. Na wakati mwingine ndio vita unaipiga, lakini mtu hajui kwamba unapiga vita. Na wakati mwingine adui yako unamjua ndio huyu hapa, lakini unanyamaza kimya, unaendelea kupigana. Kumbe haupigani na yeye, unapigana na Mungu aliye hai. Na shetani anajua kwamba waliookoka hawapigani. Yaani shetani hapigani na wao, anajua anapigana na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hubadilisha mabaya kuwa mema. Wangapi wananielewa ninachokiongea? Hello? Anashambulia shina la mizabibu na hakuna shamba ambalo lilikosa madumadu. Kila shamba madumadu waliingia, wakianzia pale alipoachia parare, anaanza kwenda moja kwa moja mpaka kwenye mzizi. Wanaenda mashambani, wanakuta mizabibu yote imeanguka. Tatizo ni nini? Wamemghadhabisha nani? Na Mungu ameruhusu. Kuna kancha ambacho kanaleta matawi. Sasa yule kazi ya parare ilikuwa ni kuanzia kule, anakula matawi, anamaliza, ikifika mahali ambapo ni ngumu anaacha. Kwa hiyo kulikuwepo na wakati mgumu. Mwaka huu mliolima, si mliona watu wamelima mashamba, mahindi yamestawi, wadudu wakatokea wapi? Wakatoboa toboa. Sasa aje hao wadudu wanaotoboa, nzige mwe kuwaona wakipitia shambani kwako, safari moja tu Anaitwa madumadu. Mwambie jirani yako madumadu. Mwangalie madumadu asije akaingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lile ni madumadu ndugu yangu, sijui lilikuwa na umbile gani, nitafanya dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaharibu mfumo wa maisha ya mtu. Dhambi inaweza ikaharibu mfumo wa familia. Dhambi inaweza ikaharibu kumfukuza Mungu kanisani. Dhambi inaweza ikasababisha Mungu akaruhusu mabaya yakaja moyoni mwako. Kitu kinachoitwa dhambi ni mbaya. Halo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, dhambi ni mbaya. Ni kitu cha kuogopa sana ni dhambi, udanganyifu. Na dhambi haiji tu kwamba watu wanafikiri dhambi kuzini na kulewa sijui na nini. Dhambi za waliookoka ni mbaya, ndizo zinazomghadhibisha Mungu. Anajisikia vibaya kwa sababu Mungu anategemea kwamba watu watembee katika mfumo huu, wao wanatembea tofauti na Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli. Bwana atukuzwe sana. Jilinde sana na dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile wakakuta mashamba yote yameanguka. Mungu amekuwa hayupo pamoja nao. Magumu yakaja, magumu yakawa, mambo mabaya yakawa yameshamiri katika Yuda. Mungu atusaidie sana. Mimi sipendi mabaya yanikute, ingawa hata kama yapo lakini siyapendi. Wangapi hawayapendi mabaya? Oh, kumbe wote hatuyapendi. Lakini mimi nageuka, nayapenda mabaya. Nayapenda mabaya. Sema kwa nini? Yapo. Na inapokuja mabaya yanampa Mungu nafasi ya kufanya yaliyo mema. Sijui mnanielewa hiyo kitu nilivyogeuka mimi. Yanapokuja mabaya Samueli, ndipo Mungu anapata nafasi ya kuleta yaliyo mema. Unafikirije kama kila siku tu tungekuwa tunayapata mema, mabaya hayatukuti? Unafikiri tungekuwa tunajua kwamba kuna Mungu? Baada ya mabaya ya kuja, Mungu akasimama. Tunasimama hapa, ninasema haleluya, watakatifu wa Bwana, nimemuona Mungu nilipokuwa katika mazingira mabaya, niliona Mungu amekuja amenikamata na mkono wake, nilikuwa nataka kudumbukia kwenye kaburi, akanikamata, alafu akaniusha, akaniacha kuwa salama. Nini kilichotokea? Mabaya. Na ndio maana hata Biblia inasema hivi, ni jambo la kufurahi sana mtu unapopita katika nini? Yeah? Ni furaha ya ajabu mtu unapopitia katika mabaya. Halo. Yaani kuna watu wako waoga wa mabaya hapa. Yeah. Hivi umewahi kuona mtu mwoga? Umewahi kwa wale wenye watoto? Kuna watoto majasiri. Hata akiumwa unauma, lakini wewe ukiangalia hivi anauma. Umewahi kuona watoto? Hata ukienda ukidunga sindano wala haogopi. Lakini katika familia ya hawa watoto kuna watoto wanadeka. Yaani tu kidogo, mama, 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 yaani kilio utafikiri kwamba amegongwa na gari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ninatamani kwamba kanisa hili tupate ufahamu kwamba tunapokuwa tumekutana na mambo magumu au mambo mabaya, tujivalishe ujasiri kwamba kumbe Mungu ameruhusu haya mabaya ili aweze kutenda mema, nitukuze jina lake. Jamani, haleluya. Ila mabaya yanakuja katika njia mbili. Mabaya yanakuja katika njia ya kwanza, yanakuja kwa njia ya ukengeufu. Ukikengeuka Mungu analeta mabaya. Lakini mabaya mengine yanakuja kwa sababu ya Mungu kujivunia kwamba kuna mtu mwenye misuli ya imani ambaye ananiamini mimi, hata mabaya yakienda hatageuka, ataendelea kunitukuza. Mimi ni mgonjwa, Bwana ni mwema. Mimi maskini, niko katika mazingira gani?
Watakatifu wake walioko duniani. Ila unapokuwa umekutana na baya, watakuja watu. Watakuja watu. Watakuja watu Gideoni. Walimwendea yule jamaa yetu aliyepata majibu mengi, anaitwa nani? Unajua wakati mwingine majaribu yanapokuja Mungu anajua kwamba jaribu hili limekuja kwa njia gani. Jaribu hili alituruhusu Mungu. Na ndio maana hata watu wengine walipoenda pale, nakwambia hivi ndugu yangu, kabla sijamalizia hiyo, unapopata mabaya kila mtu anasema la kwake. Unasikia mwanangu hapa? Kila mtu atasema, na watu wengine watatunga uongo kama walivyomtungia nani? Ayubu, kwamba wewe inaonekana umetenda dhambi kwa sababu ya mabaya yameonekana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndivyo watakapokutungia, watakuja wanasema umefanya dhambi wewe. Mimi naona maisha yako hayako sawa sawa. Ili mradi tu wameona kwamba yaani haujakaa katika mazingira ya furaha na amani, wanasema umefanya dhambi wewe. Yaani wewe umefanya dhambi. Kumbe hawajui kwamba Mungu ameliruhusu lile ili likupandishe katika viwango vingine vya kumjua yeye Mungu, kwamba yeye anaweza kubadilisha mabaya kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli, niishi hapo kwenye namba kwenye awamu ya kwanza. Israeli walipofika pale, taabu ikaingia, dhiki ikaingia, na Mungu alikuwa anajua. Jamani, haleluya. Na alijua kwamba amewapitisha kwenye mabaya. Ndugu yangu, Mungu anajua. Nasema hivi, Mungu anajua. Yaani hapo ulipo Mungu anajua. Pito lako Mungu anajua. Mabaya yanayokusibu Mungu anajua. Kipindi kigumu unachopitia Mungu anajua. Hakuna anayejua zaidi ya Mungu. Na mtu asikubabaishe, Mungu ndiye anajua. Kile unachopitia Mungu ndiye anayejua. Wakubeze, wakugaragaze, wewe Mungu ndiye anayekujua. Waone umetenda dhambi, hujatenda dhambi, Mungu ndiye anayejua. Waone umepoa kiroho, hujapoa kiroho, Mungu ndiye anayejua. Wala haina sababu ya kuhangaika na wanadamu. Wanadamu ni wanadamu tu. Mungu ndiye anayejua kubadilisha mambo mabaya ya mwanadamu na kuweka mambo mema katika mwanadamu. Hakuna mtu mwingine. Mwanadamu asikutishie. Mwambie azungumze, atakapozungumza nyamaza, muangalie aliye juu ambaye anajua kubadilisha mabaya alafu yakawa mema. Jamani, haleluya. Jamani, Mungu wetu atukuzwe. Haleluya, haleluya. Pale tumesoma sura ya pili. Mungu anageuza kibao. Unajua Mungu wetu ni wa huruma. Akawaangalia hili taifa nililichagua mwenyewe na ninatembea pamoja nao. Nikisema waendelee katika mazingira haya, watu wengine hawataniamini. Waone kwamba hakuna Mungu yoyote. Mbona aliwafanyia hivi na wafanyia hivi? Mbona hili hawajafanya? Mungu wa huruma akasema, sasa jamani, tangazeni wewe Yoeli, tangaza kwa makuhani, tangaza kwa watu viongozi wote, waambie wakusanyike. Watakapokusanyika watengeneze saumu, waombe, wanililie, kwa sababu mimi ni Mungu wa rehema. Mungu mimi ni Mungu wa upendo. Nimewarudia tena kwa upendo. Niliwaruhusu mabaya yaje, lakini mawazo yangu yamegeuka. Nimegeuza nia, nataka nitengeneze mazingira ya mambo yaliyo mema. Haleluya. Na leo mimi nakwambia mtu wa Mungu, ninakutangazia Mungu ambaye aliyeruhusu yakaja katika maisha yake, ndio Mungu huyo huyo atageuka, atayabadilisha mambo yako, yatakuwa mema tofauti na wanadamu wanavyofikiri. Haleluya. Unajua, ukiruhusu mawazo mabaya haya yakakutawala, yatakuondolea amani na furaha. Na ujue siku zote nasema Mungu anafanya kazi na wanadamu, lakini pia ukweli usiopingika, shetani anafanya kazi na wanadamu. Hatuwezi kuzungumza shetani bila kuzungumza wanadamu. Hatuwezi kuzungumza habari za Mungu bila kugusa wanadamu. Mimi hapa nazungumza habari za Mungu kwa sababu ninazungumza habari za Mungu, lakini naye shetani kwa sababu naye anafanya katika ulimwengu wa roho.
Hello. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Si aliruhusu wakati huo Mungu aliwaruhusu wa Misri waje wa Israeli wakawachukua. Nikwambie, baada ya kuwa Mungu ameona kwamba Israeli sasa wanahangaika, Mungu wetu ni wa rehema, jamani, Mungu ni wa upendo. Mimi nikwambie, Mungu angekuwa Rhoda Madole tungeshauawa. Hata kama ingekuwa mimi, ngoja nikuseme, wewe unayenichukiza wewe, ningekufutilia mbali, kwa sababu nimeshauri mara ya kwanza, mara ya pili hujaelewa, mara ya tatu hujaelewa. Mimi mwanadamu pita mimi nikuache, halafu umeninenea mabaya. Unajua kumnenea mabaya Mungu ilikuwaje? Walianza kuabudu miungu mingine, wakaona Mungu huyu hafai, wakamnenea Mungu vibaya. Alafu wewe umenenea mabaya, mimi nikuache wewe. Wewe. Alafu tena mimi ni mchungaji. Wewe toka. Toka, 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 toka. Lakini Mungu wetu aliye juu, Mungu aliyetuumba, aliyetuandika kwenye viganja vya mikono yetu, mikono yake, Mungu anayetuwazia mazuri kila kunapoitwa leo, Mungu anayetuacha salama kila kunapoitwa leo, anaturehemu, anatusamehe, anatuachilia, analeta rehema yake. Haleluya, haleluya. Akasema sasa nimegairi, njooni na saumu, mimi nimegairi, mimi ni Mungu wa rehema, nimekwisha kuwarehemu. Sasa iteni watu waje waomboleze mbele zangu, mimi niko tayari kuwarehemu. Haleluya! Masikio ya Israeli yakainuka, ukame kumbe utaondoka, mizabibu yetu itaota, kumbe ngano yetu itastawi tena. Wakafurahi. Hivi Mungu akionyesha njia ya kuweza kurehemu, utaacha kuja? Amesema ninakusamehe, kazi yako ni moja tu, wewe njoo na saumu yako, njoo uombe tu, halafu mimi nitakurehemu.